Wa kisiasa Kirinyaga wamelaani matumizi ya wahuni kuvuruga mikutano ya kisiasa ya upinzani. Wakiongozwa na kiongozi wa chama cha PLP Martha Karua, wanasiasa hao walitaja ushirikiano wa wahuni wa kukodiwa na polisi kutatiza mikutano ya amani kama jambo la kusikitisha. Aliyekuwa mwakilishi wa kike Kirinyaga Wangui Ngirici alihimiza wananchi kupinga utekaji nyara unaofadhiliwa na serikali. Alisisitiza kwamba utawala wa sasa lazima uheshimu katiba inayohakikisha uhuru wa kujieleza.
Nĩgetha agathukia nyamũ ĩno.
And I want to concur with sister. Tunaweza fanya mambo mingi sana ya kusaidia, lakini the final decision ya kuchagua yule mtu ambaye utachagua, ujue kwamba ni wewe utakuwa ukiweka maisha yako either hatarini ama in a position where you are going to gain good leadership and development that you need. Let us be honest with ourselves, let us be truthful with ourselves.
Mara ya kwanza sio mbaya zaidi, lakini kukosea mara mbili inakuwa ni mbaya. Na sisi viongozi, ukijua ulidanganywa pamoja na watu, uelewe, uache wale hawajadanganywa wakuonyeshe njia ni wapi. Twathie spidi kubwa, unawacha watu wote nyuma, hiyo haitatufikisha. Twende safari moja, Wakenya wote, sio kabila moja, sio kijiji moja, ni Kenya.
Tuelekee.